Alex, basi kidogo tu tufanye eti. Mimi shetani ameshanipanda kichwani, na akinipanda kichwani waga inanishuka chini huku. Afu lazima nipate mtu wa kunitoa. Nitoe Alex basi. Afu na wewe bwana, hakuna mtu anaweza kutoa na ofisini sasa hivi Alex. Kwa nini lakini? Unataka mimi nichukue sheria mkononi eh? Unataka nikapige nyeto Alex? Kwa nini unanikataa sasa? Sio vizuri. Mimi nimezidiwa bwana.
Oh, lakini huyo mchizi kichizi wa kumuita Alex alionekana kumkataa katakata huyo msichana, na haya yote yalikuwa ni majira ya mchana.
Unanikataa Alex eh? Sasa sikia, nitaenda kujitia vidole eh.
Oh, sasa hapa ni nyumbani ambako huyu mchizi kichizi wa kumuita Alex anaishi, na hapa pana huyu bibi wa kazi wa kumuita Lucy. Leo Alex akiwa huku upande wa jikoni alionekana akizungumza na huyu bibi wa kazi, na mara ghafla anakuja huyu bibi wa kumuita Thamata.
Alex, sikia, kwa pesa ambayo mimi nakulipa kule kwenye kampuni yangu, uende unakuja kukilipa hisi kisichana chako cha kazi hapa. Kisichana chenyewe kimepauka kama nini? Kione kwanza kilivyo. Sijui hata unakipendea nini. Kione kilivyopauka, hata akifanani na mimi. Halafu kwanza kina kambo la hati na mimi na kama Saki. Na hata hii nyumba yako Alex, umejenga kwa pesa ambayo nimekulipa mimi. Ulikuwa hauna chochote kile hapa mjini.
Oh, maskini ya Mungu baba wa watu tena Alex. Leo akaona hapana, huyu bibi wa kumuita Thamata leo namtolea unyonge.
Thamata, nimekwambia toka humu ndani. Tena kimbia mwendo wa ngili. Ni mkuku mkuku mkia juu kinyeo chini, haraka.
Na hivi ndivyo alivyofanya huyu mchizi kichizi wa kumuita Alex, alimfukuza huyu bibi wa kumuita Thamata. Na licha ya kwamba huyu bibi wa kumuita Thamata ni bosi wake kule kazini na huyu mchizi kichizi wa kumuita Alex, lakini leo Alex hakujali tena. Lakini sasa ni nini ambacho kimewasibu hao wawili kati ya Alex pamoja na huyu bibi wa kumuita Thamata? Mbona mwanzo walionekana wapo karibu mno? Sasa huu ndio ulikuwa mwanzo kati ya Alex pamoja na huyu bibie wa kumuita Thamata. Hakika ukaribu wao ulikuwa ni mkubwa, na waliojaribu kuingilia ili penzi yaliwakuta makubwa, kwa sababu mwana alionekana kumjali bibie kwa kila kitu. Mchizi kichizi wa kumuita Alex, huyu bibie Thamata akiwa kazini, mchizi kichizi wa kumuita Alex anampelekea mpaka juice, sometime anambebea mpaka mikoba na mapochi. Penzi lao liliwaka moto mpaka fire walitamani kuja kulizima. Bibi wa kuita Martha alipelekewa chochote hata kama angetaka Madina. Yani huyu mchizi kichizi wa kumuita Alex alikuwa amezama kwenye ili penzi mazima mazima. Oh, sasa hapa ni upande wa pili ambako anatokea huyu bibie na maisha yamemchapa kinoma. Kila kitu anachojaribu kufanya kwenye maisha kimegoma, na mama yake ni mgonjwa. Bibie amekondeana mpaka unaweza kuzania na virusi, na jina lake anaitwa Lucy. Lakini huyu binti hakukata tamaa, bado aliendelea kufanya kazi na aliendelea kumfariji mama yake, ipo siku atakuja kupona kwenye haya maradhi. Sasa huyu binti ndio akaenda kuomba kazi kwenye ule mjengo wa huyu mchizi kichizi wa kumuita Alex. Oh, bibi anafanya kazi kwenye huu mjengo, lakini ikifika majira ya jioni anarudi nyumbani kumtunza mama yake. Sasa turudi kwa huyu mchizi kichizi wa kumuita Alex ambaye anafanya kazi kwenye kampuni ya huyu bibie wa kumuita Thamata. Na leo akiwa kwenye mkutano wa hii ofisi, pana njemba kadhaa hapa zikiwa zimetinga suti nyeusi. Mara ghafla bibie wa kumuita Thamata anamwambia Alex, embu kaniletee juisi, halafu kaniletee na kahawa pia, na nenda kule kwenye mkoba wangu kanichukulia leso, nataka kujifuta, nahisi kama nina kijasho fulani hivi. Gesi Kitaa. Sasa tupo kitaani kwako, chagua saizi yako, endelea kuishi nayo, endelea kuishi nayo. Halafu pia ukisharudi hapa kuna sehemu nitakuagiza Alex. Mchizi kichizi wa kumuita Alex ikabidi asimame kwa unyonge kinoma, na alikuwa anahofia kufukuzwa kazi pale ambapo angegoma. Na hizi njemba zikiwa zimekaa hapa zinaona jinsi ambavyo Alex anadharaulika. Na baadaye baada ya mkutano kumalizika, Alex ikabidi aende kwa huyu bibi wa kumuita Thamata.
Thamata, mimi ni mpenzi wako, lakini mbona unanipelekesha hapa ofisini kama vile mimi ni mdogo wako vile? Yaani unanipeleka tu, unaniendesha endesha tu Thamata. Hapana, siwezi kuvumilia hizi dharau. Nimesema siwezi Thamata.
Lakini bibi Thamata kwa sauti ya kejeli akajibu,
nisikilize wekenge manyoya, nimekuajili na kulisha na kulipa, sawa? Hauna hata jeuri ya kuthubutu kuongea chochote kile hapa. Wewe ni kama mtoto mdogo kwangu, naweza kukumiliki wewe. Unakumbuka ulipokuja kuomba kazi hapa ulipokuwa umepauka, ulikuwa hauna hata thumni moja. Mimi ndio nimekuweka mjini hapa kwa kukupa kazi, kwa hiyo nina uwezo wa kukufanyia chochote kile ambacho nataka. Upo hapo eh?
Oh, huyu mchizi kichizi wa kumuita Alex Akaona haya ni manyanyaso, dharau, heshima iko wapi? Utu wetu uko wapi? Umoja wetu uko wapi? Unigeria wetu uko wapi? Haya poa basi, na hizo connection 400 za Batasali ziko wapi? Nitazame hata mbili nipose machungu. Madharau yamekuwa ni makubwa haya. Basi mapenzi yake Alex pamoja na bibi Thamata yakaanza kupoteza mvuto, maana kila siku kwake ilikuwa ni majuto, lakini alijua yote haya siku moja yataisha kwa sababu dunia mapito. Oh, sasa akiwa ana mtu wa kupiga naye story hapa nyumbani, na ndipo ikabidi atengeneze ukaribu na huyu mdada wa kazi wa kumuita Lucy, aongeonge naye, pengine siku moja wakaelewana na Shea akafungisha harusi. Basi wakaanza kutengeneza ukaribu hapa na pale, huku na kule, ukaribu ukawa ni mkubwa mpaka huyu mchizi kichizi wa kumuita Alex akajikuta anaanza kumsahau Thamata na anaanza kumweka kwenye memory ya kichwa chake huyu bibia wa kumuita Lucy. Na hapa ndipo bibia Thamata kichacha mapenzi kilianza kumkamata, na akiwa hapa ofisini bibia Thamata akamwambia Alex,
Alex, sasa hivi hapa kazini umekuwa haueleweki. Nikikutuma kitu hauniletei, nikikwambia ukaniletea juisi au kahawa kama zamani hauniletei tena. Sasa hivi unajitia umelijua jiji eh?
Oh, lakini huyu mchizi kichizi wa kumuita Alex hata baada ya bibia Thamata kuongea hivi alionekana kutokujali kabisa, kwa sababu akimtazama yule bibia kule wa kumuita Lucy anaiona kabisa harusi, na ndio akaanza kumpotezea kabisa huyu bibia wa kumuita Martha. Lakini Martha akaona hapana. Siku moja ikabidi afunge safari na kumfuata hapa nyumbani ambako wanaishi Alex. Taratibu aliingia ndani kwa mwendo wa kifahari, na ndipo akamwona Alex akiwa amekaa na huyu bibia wa kumuita Lucy wanaenjoy maisha. Na baada ya bibia Thamata kuja hapa akazungumza haya,
We bibi wa kuita Lucy, tunaomba utupishe kwanza tuongee wawili hapa.
Basi kweli baada ya bibia kumuita Lucy ikabidi Thamata azungumze na Alex.
Kwa Alex, hichi kibinti cha kazi ndio kinachokuchanganya unitaki mimi sasa hivi. Kibinti chenyewe hakina hata shape. Bora kingekuwa tu hakina hata shape. Hakijui hata kuoga. Kinanukia na shida kama vile hakijui maduka ya perfume. Hivi umekipendea nini hiki kisichana? Sikia Alex, mimi naondoka na hicho kibinti chako sijui kilusi. Wacha nikwambie kitu. Hamtofika mbali. Na waangalia tu kwenye hii safari.
Kiroho kikimuuma huyu bibia wa kumuita Thamata, basi taratibu ikabidi aondoke hapa nyumbani kwa kumpoteza mtu muhimu kwenye maisha yake kama Alex. Basi huyu binti wa kumuita Lucy aliendelea kufanya kazi akimhudumia mama yake pale nyumbani, japo maisha ni magumu na kila siku wanachakaswa na kunguni, lakini waliamini pengine siku moja maombi yao atayasikia Mungu Baba wa mbinguni. Basi binti wa kumuita Lucy alikuwa akija huku kazini kwa huyu mchizi kichizi wa kumuita Alex, alikuwa akiwaza kwa sababu mama yake ni mgonjwa, na mara siku moja Alex akamuona, na ndipo akaenda kwa ubibia wa kumuita Lucy akamuuliza, Lucy, unawaza nini? Mbona kama unawaza sana? Lucy ikabidi amweleze ukweli wa kile ambacho anakipitia pale nyumbani akiwa na mama yake. Oh, na huyu mwamba wa kumuita Alex alimwonea huruma Lucy na alimwambia Lucy,
Lucy, wewe ni msichana mzuri sana, unastahili kutunzwa, unastahili kuheshimiwa. Umekuwa ni msichana wa aina yako. Sijawahi kutanaga na msichana mkarimu kama wewe kwenye hili jiji.
Basi ikabidi aende kumsaidia mama yake na Lucy kwa kumpeleka hospitali. Sasa huko ni upande wa pili kwa huyu bibia wa kumuita Thamata. Usaliti wa mapenzi haujawahi kumwacha mtu salama. Bibi Thamata anaanza kukosa amani, kila muda anammisimisi tu huyu mchizi kichizi wa kumuita Alex, na akimtafuta hampati. Oh, na akajua anayemgia jeuli ni yule bibia wa kumuita Lucy eh. Ikabidi afunge safari mpaka nyumbani kwa mama yake na Lucy.
We mama yake na Lucy, nakupa onyo, mwambie binti yako Lucy aachane na mume wangu Alex. Hivi kwa nini wakina Lucy wanakuwa ving'ang'anizi kiasi hiki? Anang'ang'ania ng'ang'ania tu wapenzi wa watu. Mwambie huyo Lucy aachane na mpenzi wangu Alex. Hili ni onyo la kwanza.
Basi kweli bibi wa kumuita Thamata aliondoka, lakini bado ukaribu kati ya Alex pamoja na Lucy ukaendelea kuwa ni mkubwa, na hiki kitu kikaendelea kumuumiza zaidi huyu bibi wa kumuita Thamata. Ikabidi arudi tena pale nyumbani kwa mama yake na Lucy, na anamwambia,
We mama, nilikupa onyo mara ya kwanza, nilikuambia binti yako akae mbali na mpenzi wangu, lakini haukunielewa. Sasa hivi nimekuja tena hapa mara ya pili, nakupa onyo ili mara ya pili. Kama ni pesa hizi hapa kamata, sawa? Nakupa hii milioni, mwambie binti yako akae mbali na mpenzi wangu Alex. Kwanza jiangalie kwenye hichi kibanda ambacho unakaa. Kibanda kina joto kama vile upo kuzimu kwa shetani. Yaani mateso ambayo tutayapata huko wewe tayari umeshaanza kuyapata duniani. Hebu kamata hii milioni 1, mwambie mtoto wako Lucy akae mbali na Alex. Mimi naondoka hapo. Ni hayo tu kwa leo. Nikirudi mara ya tatu hapa nitakuonesha huyo mama yake na Lucy.
Basi baada ya Lucy kurejea hapa nyumbani jioni, mama yake na Lucy alimkanya sana Lucy kwamba Lucy akae mbali na Alex kwa sababu tayari wameshapewa onyo na yule bibi wa kumuita Thamata, na amesema kitakachowapata atakayepona ana jicho na mwenye jicho kitakachompata ni kifo. Hakika walichoambiwa na bibi Thamata vilikuwa Ni vitisho, lakini huyu bibi wa kumuita Lucy bado hakukoma, akaendelea kutengeneza ukaribu mkubwa na yule mchizi kichizi wa kumuita Alex, na ndipo Thamata akarejea kwa mara ya tatu hapa nyumbani kwa mama yake na Lucy. Na safari hii alivyokuja hapa alimchezesha vitasa mama yake na Lucy, huyo bibi wa kumuita Thamata. Oh, na baadaye Alex akaja kupewa hizi taarifa kwamba mama yake na Lucy amepigwa kipigo cha mbwa koko na huyu bibi wa kumuita Thamata. Hizi taarifa zilimuumiza sana huyu mchizi kichizi wa kumuita Alex, ikabidi ampeleke mama yake na Lucy hospitali na baadaye akampangia chumba kizuri na kumgea mazingira mazuri ambako mama yake na Lucy atakuwa anaishi hapa pamoja na mtoto wake Lucy. Na huyu mchizi kichizi wa kumuita Alex ikabidi afunge safari mpaka kwa bibia wa kumuita Thamata, na alimwambia
Thamata, nishakwambia sikutaki, sitaki umsumbue tena Lucy na sitaki ukamsumbue mama yake na Lucy. Sawa Thamata, eh? Tumeelewana sasa hivi. Sasa hivi mimi sikupendi tena hata kidogo. Nilishakuonesha kila aina ya ukarimu, ukaniona mimi ni mpumbavu mmoja hivi.
Oh, basi leo akiwa kwenye gari hapa, huyu mchizi kichizi wa kumuita Alex ikabidi amweleze ukweli Lucy kwamba anahitaji kumwoa na waanze maisha mapya ya ndoa. Basi kweli ikawa hivyo, mapenzi yakawa ni matamtam, yani mambo bam bam kati ya Alex pamoja na Lucy. Oh, na wakiwa bado kwenye gari, Alex akajikuta anamwambia huyu bibi,
tafadhali usiniache kwenye hii safari na unajua usiende mbali kwa sababu mi ni mgonjwa na wewe ndio daktari.
Oh, mwenetu alitema mashairi kama Mbosso siku hiyo. Maisha yao ya ndoa hapa ndipo yalipoanzia kwa hawa wawili, na huku upande wa pili kwa huyu bibi wa kumuita Thamata, kinachomkuta ni kilio mpaka anaitamani angeikimbia dunia mbio, lakini ndio hana uwezo, na hapa ndipo ikawa mwisho. Bibi Thamata akaendelea kuteseka tena, akaendelea kuteseka tena, akateseka tena, mpaka na tena, mpaka na tena, mpaka hakuna aliyejua kinachoendelea. Oh, na huu ndio ukawa ni mwisho wa filamu. Big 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 time kwa wewe ambaye ulikuwa unaisikiliza na kuitazama pia kupitia Robotingwa TV. Mimi naitwa Roboti nikikutangazia live kutoka Mikocheni B, Dar es Salaam, Tanzania. Ilikuwa inapewa nguvu na Kimu_Movies Online pamoja na Movie MTZ Store, lakini pia bila kusahau DJ Fresh Movies Online. I see you kid. Tukutane ndani ya next review na itakuwa ni hii hapo.
Sitaki kuabudiwa mimi. Nimetumia maisha yangu yote kama mtumwa. Maneno yako ni ya kipuuzi tu. Sasa basi nitaweza kufanya nini? Unaweza kupigana na mimi? Kupigana na wewe? Ndiyo. Poland, embu acha. Niache nini? Niache nini? Siwezi kuacha.
Lakini yule jamaa hakujua bibi alimwambia wapigane, hakumaanisha mapigano haya, alimaanisha wapigane kimahaba. Oh, mwanetu akajikuta anapigana na bibi ya kweli, kumbe bibi alitaka ile michezo, unajua.